Unaweza kupambana na wachawi? Sio unataka kila mtu akupende tu, wengine watakutia kwenye shimo. Tafuta kupendwa na Mungu mpendwa katika Kristo. Tafuta kupendwa na Bwana katika Kristo. Huyo ndiye atakayekufikisha kwenye hatima ya maisha uliyo nayo. Mimi sina destiny yako, sina hatima yako mimi. Sina mbingu ya kukupeleka mimi. Nina maneno yanayotoka kwenye Bible kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu katika tafsiri basi. Sina namna nyingine ya kubadilisha kuamini kwako. Vile unaniamini niamini, vile unamwamini mchungaji muamini, lakini mbinguni sisi tunaenda. Ukitaka tuende mbinguni, ingia kwenye safina. Safina letu la leo ndio wokovu tulio nao. Zamani Nuhu alitengeneza safina, sasa hivi safina ni wokovu. Ukiwa nje ya wokovu, ina maana jehanamu inakuita wewe. Ukiwa ndani ya wokovu, pepo inakuita wewe. Yuko Mungu anayesafiri na watu wake. Mwage mnaangaliaga. Safina ya Nuhu ilitengenezwa kwa mikono, ni ishara ya safina lijalo. Safina letu la sasa ni wokovu. Ukiwa nje ya wokovu, uko nje ya safina. Nenda kasome kwa habari za Nuhu. Waliokuwa nje ya safina walikutana na nini? Walichokutana nacho, na wewe uliye nje ya safina utakutana nacho. Ninasema mchana wa leo ikawe shuhuda kwenye nafsi yako. Tafakari kwenye ufahamu wako. Mungu anachohitaji ni wewe, namna ambavyo unamhitaji. Jinsi unavyomhitaji na yeye atakuhitaji. Kwenye Yakobo sura ya 4:7 Biblia inasema nini? Pinga shetani naye atawakimbia. Karibieni Mungu naye atawakaribia. Simameni watakatifu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Usitengeneze ibada ya mazoea. Jaribu kuziuliza akili zako ni wapi zinakosea. Jaribu kuziuliza akili zako ni wapi zinakosea. Somo hili ni refu, kuna namna ya kuziangusha hizo ngome. Lakini tuokoe muda kwa namna ya kuziangusha hizo ngome. Ziko ngome zimekukamata kitambo sana. Inawezekana ulikuwa mtumishi mzuri kwa miaka mingi sana, lakini kuna mambo umepitia yamekuumiza, yamekutesa. Umefika mahali umekata tamaa kabisa.